Eneo hili lilikuwa maji yanapita tu, baada ya kujengwa hili daraja na pale dampo taka kuzidi, maji yote yanaelekea huku kwetu. Hili daraja nalo maji hayapiti kwenye matobo, yanatokea huku. Kwa hiyo maji yanajaa eneo hili ambalo tunapita. Hapa pana watoto wa shule wanapita, maji yakijaa inakuwa usumbufu. Watoto hawaendi shule. Sisi wenyewe kama mimi ni mfanyakazi siwezi kupita kwenda kazini. Yaani mpaka nikunje nguo mpaka juu, nivuke ndo niweke nguo zangu sawa na nende nawe kwenye nyumba za juu. Kwa hiyo tunapata tabu sana wakazi wa eneo hili, hususan watoto. Yaani tunapata usumbufu hasa hasa kwa maji yanayotoka dampo, maji meusi, maji yanataka za kila aina kwa kweli. Tunapata fungus miguuni, tunapata tabu mno, yani tunapata tabu hasa. Kwa hiyo tunaomba mtusaidie.
Kwa majina naitwa Ringo Ringo, ni mkazi wa kata ya Mustafa. Kero yangu kubwa ni haya maji yanayotoka dampo kama mnavyoona, yanatuathiri sana sisi wakazi wa eneo hili, hasa kipindi cha mvua kunakuwa kuna harufu kali, hatuwezi kukaa vizuri, tunasumbuliwa na mbu, maji yanaacha kupita katika daraja ambalo tulijengewa na halmashauri ya jiji na watu wa dampo ili litusaidie katika kuvuka hapa. Sasa maji yanachepuka na kupita katika makazi ya watu na kuleta hasara za ubomokaji wa majengo na kuta za watu. Kwa hiyo tuna changamoto kubwa sana. Hivyo tunaomba mamlaka husika hasa jiji na dampo wafuatilie hili swala kwa karibu na waje watusaidie kutupanulia ili daraja ili maji yote yaweze kupita kwenye njia yake na kuacha kuchepuka katika makazi ya watu.
Sisi tunachoomba kwamba tufanyie marekebisho ya daraja hili. Tunaomba mamlaka husika inayohusika ambao walileta daraja hili, maana serikali daraja imeletwa na dampo. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunaomba hao watu wa dampo walioleta hili daraja basi watusaidie kuja kuliboresha hili daraja, kwamba ni kuongeza kingo za daraja hili ili maji kipindi cha mvua yatakapokuwa yanakuja yaingie kwenye midomo na kuendoka yanapoenda. Kulipo sasa hivi kwa kweli wananchi wamekuwa wakikutana na shida kubwa, na baadhi hata wananchi kukimbia makazi yao kwa sababu ya daraja hili kusababisha maji kwenda kwenye makazi yao.
Ndugu waandishi wa habari, hili dampo kuna watu ambao wamechimba visima vyao, lakini sumu ambayo inayotoka hapa kwenye dampo letu hapa huwa inapita chini kwa chini. Kama mnavyoona maji, kuna maji machafu ambayo yanatokana na uchafu hapo, unapita chini kwa chini, unaingia kwenye visima vya makazi ya watu, kwenye visima ambavyo binadamu au wananchi wanavitumia kwa maji ya kunywa. Kwa hiyo kiuhalisia, kiukweli, wakazi wa hapa hawana au hawapati maji safi na salama kwa sababu ya hii sumu ambayo inaingia kwenye maji. Lakini kumekuwa kuna milipuko ya magonjwa kulingana na huu uchafu wa hapa. Vipindupindu huwa vinajitokeza mara kwa mara, watoto wanaharisha, wanapata ugonjwa, lakini pia hata wale ambao wanaopita wakazi ambao wanaopita kwenda kwenye shughuli zao huwa wanapita kwenye njia hizi ambazo kama mnavyoona kuna maji machafu ambayo yanatoka dampo yanapita kwenye makazi ya watu, na njia ndio hizi. Tuna watoto wetu ambao wengine wanasoma darasa la kwanza, wengine darasa la pili na kuendelea. Tunawaombeni dampo kama sio kuboresha basi lihamishwe kabisa, na ikiwezekana kama kutatengwa maeneo mengine ya dampo yao yanajitegemea. Kwa mfano kama wilaya yetu ya Ilala iwe inategemea dampo, lakini wilaya nyingine pia na wenyewe wawe na madampo yao ili kupunguza ile hadha ambayo inaendelea kutokea.